Yes, watazamaji wa Didas TV, tupo Buffalo na hapa ni state ya New York. Sasa kwa harakati zangu za kuyafahamu maisha halisi ya wanadiaspora wanaoyaishi hapa Marekani, nimekutana na my brother kama unavyoona bro, katupia kabisa, kapendeza, ni noma sana. Yes, nahitaji kufahamu mawili machache kutoka kwake, life ya US na mambo kama hayo kwa upande wake na vitu kama hivyo. Brother, habari za saizi?
Ah, mi niko bien, niko tokosa.
Tokos.
Ya tokosa.
Okay, harakati ziko poa.
Fresh.
Okay. Kwa majina nani?
Oh, mi naitwa majina ya Marcel. Wale wengine wananijua mjina ya Lubala sisi. Naishi Buffalo. Ndiko nifikiaka na siyaweza kuhama na niko Buffalo.
Nipe historia, uliingia hapa Marekani ilikuwa mwaka gani?
Oh, niliingia mu USA ilikuwa mu January 2017 23.
Okay.
Ya, ndio nimefika hapa.
Kitambo sana.
Ya.
Yes, nadhani una uzoefu wa maisha ya hapa na pia unahisi kwa nini asilimia kubwa ya watu waga wanatamani kuja kuishi Marekani? Unahisi ni kwa nini?
No, Marekani iko na opportunity ya mkubwa sana juu iko big country. Iko na opportunity za mingi sana ya watu kufanya maisha baendelee bakwe mbele. Ya, na ndio maana USA ndio maana sasa is big country. Yeah.
Kitu gani ambacho kipindi upo Afrika labda ulikuwa na nahisi nikienda Marekani lazima nikifanye au nitaishi hivi na vile, ni kitu gani zaidi nataka kufahamu labda?
No, unajua story ya Africa na USA iko different ya mingi sana.
Yeah.
Kila mtu alikuwa anawaza kama anafika Marekani makuta na pesa unazikutana kama zile za bure hivi na hivi, lakini hapa Marekani inabidi ufighting mwenyewe, utafute maisha personnellement, wewe mwenyewe utafute maisha yako na ujue jinsi ya kukizi familia yako, mama, bibi, watoto yako, bla bla bla. Yeah.
Kwa wale ambao wapo nyumbani na wanachukuliaga Marekani labda maisha ni rahisi sana, pesa zinapatikana kiurahisi, una neno gani kwao?
No, unajua USA tulikuwa tunafikiria vibaya, sema USA unaweza kukutana hata pesa kwa mlango, gari, nyumba, bla bla bla, lakini sio hivyo, sio hivyo, inabidi go to work. Wanasema every day you need to go to work.
Okay.
Yeah, maana kama ufanyi kazi I think so hauwezi pata kitu fulani. Na kama unapenda ukue kama vile baba, mama, father, inabidi uende kukazi juu ujimaintainir wewe mwenyewe na familia yako huko stable, unaona? Juu hata polisi hawezi kulipia rent, gouvernement ya Marekani itakulipia rent, lakini sometimes inakupush go to work.
Okay.
Yeah, inabidi kazi.
Okay.
Yeah, kazi.
Ni kitu gani ambacho kinakukata ukiona life ya huku na kitu gani kinakukata yani unaona da ni miayusho sana?
Life ya Marekani ni ya mzuri, lakini benye tulikia nabo wanamke ndio wanasumbua.
Yeah. Okay.
Wanasumbua na kuna wanaume wengine wanasumbua, sio tu wanawake.
Yeah.
Yeah, lakini I think so kama mimi nikiwa niko single ningeweza kufurahi kama nikuwa single tu nifanye maisha yangu kisha niende rudia kunyumba niende kuoa nyumbani.
Okay. Oh, ndo ungefanya kitu kama kwa nini mzee?
Yeah. Wanamke wanasumbua every time, police, police, police.
Oh, unadhani kwa nini ama mabadiliko yamekuwa hivyo zaidi?
I don't know, I don't know because ni juu unajua tuko USA, imbwa njoo ya kwanza, mwanamke wa kwanza, after mwanamke kisha dog, after dog kisha watoto, after watoto kuna kia husband.
Yeah. Okay. Okay.
Maana sisi tuko behind ya everything, maana tuko nothing.
Okay.
Yeah, tuko bure. Na sasa par rapport ya kuoa na kuolewa, wanaume ndio mko nateseka mwa hii.
Oh, mara wanaume ndo wanapitia cha moto.
Yeah.
Unadhani nini wafanye zaidi, labda upande wa wanawake ama wanaume, nini kifanyike kuepusha hayo mazingira?
Ni ushauri yangu mimi ndaomba tu par rapport huko jeune garçon unateseka, unateseka, unapata 20,000 yako, $20,000, unaoa mwanamke $20,000 hayukupika, Kesho anakuitia polisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile pesa patia babako uze mashamba, kunyumba wala uze lupango, ufanye maisha ya kesho.
Yeah. Okay. Yeah. Utaishi bila mwanamke sasa.
Mwanamke sio ndio maisha, hata Yesu akuishi na mwanamke. Yesu akuishi na mwanamke.
Okay.
Yesu akuishi na mwanamke. Amani, amani ndio kitu lazima.
Kwa hiyo nashauri vijana mambo ya kuoa wasiwaze sana.
No, unajua sitakudanganya, mimi niko Erebuka, niko Mushi, niko Mushi.
Yeah. Yeah.
Maisha ya kwetu sie ya kwanza ni kutafuta kwanza pesa.
Yeah.
After pesa maisha ya bibi na kia baadaye. Ya, kama hauna pesa maana yake hauna pouvoir mu ulimwengu ya sasa, lakini inabidi utafute kwanza pesa maana ujijenge.
Yeah. Ujijenge.
Unaona? Hauzi wa mwanamke una pantalo moja. Esi ushaona mwanamke wa pantalo moja, esi utozaa ya pili.
Uh-uh.
Inabidi uko stable ndio ujiangazie mambo mengine.
Yeah, no, nafanya mambo mengine. Yes, kwenye hilo la wanawake hapa katikati, after hii mitandao kuja kwa kasi zaidi sana, mtandao wa TikTok, hapa katikati kulikuwa kasumba wanawake lile, wanawake hivi, wanawake vile, mpaka wengine wakaanzisha competition za kuchambana hivyo kwa TikTok. Ungekuwa wewe ndo mmiliki wa TikTok, nini ungebadilisha kwenye ule mtandao ili kutokana na hiyo hali ambayo ilikumba sana wanawake wa jamii yetu, zaidi sana wanaoishi hapa US?
Unaona mtandao inakuja na itapita.
Yeah. Okay.
Na sie tunakuja tutapita.
Uh-huh.
Ila mtandao haikupushi wewe kuongelea manonsense zako wala kuongelea mubaya. Kama unaongea mubaya bado watakuona mubaya. Kama unaongelea mzuri bado watakusikia mzuri. Juu hata mtandao tunapata mapasteri wana preach, wanaomba tunaokoka, tunakuwa mzuri, lakini mtandao cha kubeba njia mubaya yenyewe una choose njoo utakuwa mubaya.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unaenda njia mzuri, I think so haina problem, haina problem.
Yeah, kwenye kuna hii issue hapa because tunaongelea maisha ya Marekani na umegusia mambo ya wanawake. Kuna issue vijana wengi, asilimia kubwa utakuta yupo Marekani ana wachumba wengi Afrika, na mpaka kuna watu wengine wanasema maybe ndio inasababisha vijana wengi kufariki baada ya kuwa na wachumba wengi nje ya nchi huko hawajui nini wanafanywa. Inaonekana kwamba huko wanawake wapo, japokuwa ulisema mabaya yao, lakini utakuta ana wachumba, kija swala la kuoa, baadhi wanaoa hapa, wengine wanashuka kabisa kule kwenda kuoa, lakini kuna wengine wanaangalia hilo kwa jicho libaya, kwa jicho kwamba why unaharibu pesa, why unaoa kule na wakati unaishi huku. Kazi hapo zaidi.
Unajua sie sitakudanganya kaka, tumetoka Afrika, Afrika ni iko home. Na kweli ni nyumbani, na wanasemaka msawa kwao ni mtumwa.
Yeah. Okay.
Every day, every time tutabaki home.
Okay.
Na ile situation ya wanawake ya kusema sembe wana complain kama wanaume wanaenda kuoa ni juu ya mentality yao. Wanawake hawapende kujikamata kama vile ba mama, kama vile ba bibi ya mnyumba.
Yeah. Okay.
Unajua mundoa bibi yako ni friend wako na wife iko friend wako. Wakati wewe unakuwa unafanya fujo na husband yako, kugombana, unampatia husband yako kwa na akili nyingine ya kufanya hivi na hivi, wala kama wewe unakuwa unatafuta mnyumba unampatia bibi yako kwa na akili ya nini nyingine.
Yeah. Yeah.
Vile vya kuoa nje, mie siko eko na sio sema kuoa nje ni mzuri wala kuikala huko ndio mzuri.
Ah, huko eko. Mm.
No.
Yeah.
Ila kila mtu kuna shwa yake kupitia benye iko napitia.
Okay. Mhm.
Yeah.
Yes, labda una ujumbe wa mwisho kuhusu life ya US, una ujumbe gani? Wewe kama mwana diaspora, nini kinakufurahisha? Tofauti na hayo mambo ya wanawake na nini? Nini kinakuhuzunisha? Labda una ujumbe.
Mie ushauri yangu mie ni kitu kimoja, ndashauria wa ndugu zangu sasa vile Wakongomani.
Yeah.
Niko Mswahili, niko Kivusie.
Okay.
Yeah. Tulikia huku kia kutafuta na tujikaze, tutafute vitu tuenda kufanya kunyumba.
Yeah. Okay.
Hapana leo kesho kutwa unakamata bibi uliolewa, bwana wako ende mprison, bwana wako mbebe kwa polisi, bla bla bla.
Yeah.
Mie ushauri yangu mie tukia kutafuta na turudie kunyumba, tufanye vi different na gisi tulitokea kunyumba na gisi tulifika hapa juu. Mimi nimefika USA, I think so kwa watu wengi hawakuwa ya kutembeza gari, lakini hapa watu wanaweza kutembeza gari.
Mhm. Ndio.
Na kama unarudia kunyumba sometime ile iko kitu itakusaidia mu maisha yako.
Yeah.
Unaweza kutembeza gari hata mu society fulani inakusaidia.
Mhm. Yeah.
Sasa ushauri wangu mie, Tuikale miable, maana tuko mzuri, husband, wife, sisters, brothers, tuko mzuri na twende mzuri, tusikuwe na ile marankine ya kushikiana roho mubaya vya vile no.
Okay. Okay. Yeah, asante kwa muda wako bro. Asante sana.
Yeah, asante.